Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Okay, interviews in the press conference. We are just taking photos and going in. We are taking photos and going in. Interviews after press conference, we will take for interview. Just take the photos.
Chege Chigunda. Karibuni sana wanangu. Yeah, tunakuja tuna launch sasa. Unajua uwepo wenu pia ni mkubwa. Top Shutter, Chege Chigunda. Simoni hapa my brother. Nilesh partner wangu. My brother. Upate tape ili tuweze ku launch mini tape, si ndio? Jamani, mmekuwa kati ya watu ambao wamepata nafasi ya kulishuhudia hili, si ndio? Tunaenda ku launch mini tape sasa. Tuleteni mizigo yetu ndugu zangu.
And I will catch the mic. So when I say 1, 2, 3, they are going to do this. So now, ladies and gentlemen, first of all, I thank you all to be here with us at this moment to launch this mini tape. This was the dream of Rich Mavoko when he came to me, when we sat together, and it was his dream. And he said, Nilesh, I want to do this. I said, okay, let's do this. And here we are doing it. So, are we ready? Are we ready? Okay, so here's the mini tape. So here's the mini tape. Thank you. Thank you very much. Thanks a lot. What best then to launch a mini tape with the help of the friends, yeah? Friends forever.
Anaweza nikaruhusu wasanii zangu waende wakapumzike kwenye viti vyao. Asanteni sana. Tunakaribisha sasa maswali kwa waandishi wote Sudi, si ndio? Wenye maswali yoyote kuhusu kazi, kuhusu muungano wangu mimi na PMM, Billionaire Kid na PMM, chochote kile ambacho waandishi wa habari wangependa kukifahamu, tunakaribisha maswali.
Na kwa
Kuanzia mzee baba, tofauti ya mikataba yako ambayo imepita, najua umefanya kazi na management kadhaa kadhaa, tofauti na kule nyuma na hapa sasa hivi, tutarajie kitu gani?
Tofauti ya mkataba ulioingia na PMM, kwanza cha kwanza ni kampuni kwa kampuni, sio kampuni na mtu binafsi. Umenielewa sijui? Utofauti wa kwanza ni huo. Huo ndio utofauti mkubwa sana.
Okay.
Yeah, wameingia partnership na Billionaire Kid, sio Richard Mavoko kama msanii.
Sawa sawa.
Yeah.
Na partnership hiyo itadumu kwa muda gani?
Shida mikataba inakuwa ina wanasema ina siri zake. Kwa hiyo napenda natamani hilo swali tuliskip kwa sababu mikataba ina siri, si ndio? Yeah.
Okay.
Hello. Eh bana, yo mimi naitwa Alwatan Aziz natokea TZ Time Online TV na swali kwako Mavoko.
Yeah.
Kukaa kimya tunajua kukaa kimya kuwa kuna mambo mengi sana. Ugumu gani uliupata kipindi upo kimya takriban miezi kadhaa hivi? Kuna ugumu unapata, lakini mikasa, mitikasi na vitu kama hivyo tulikuwa tunataka kufahamu kipindi upo kimya. Sasa umekuja, lakini nataka kufahamu yale ambayo ulikuwa unayapata.
Kiukweli kulikuwa hakuna ugumu wowote zaidi ya kuwa na stress na kazi zangu. Unajua ndio nimekaa kimya, lakini nilikaa kimya kwa sababu ya kuandaa vitu ambavyo fans pia watavipenda, kuandaa bidhaa ambayo itakuwa sio kama vile ambavyo nafanya kila siku. Najua mimi kila siku ni mtu ambaye najaribu kufanya vitu tofauti tofauti. Naamini sana kwenye creativity sana sana. Yeah.
Okay, mami kutoka XXL. Mi nataka nikuulize kuhusiana na mashabiki wako wamekuwa wakilalamika sana, umekuwa ukiwa ignore, yani hauwapi ile response nzuri kwenye mitandao ya kijamii. Tatizo ni nini? Ni kwa sababu tu uliamua ukae mbali na social media ama ni kitu gani kilikuwa kinaendelea?
Sijawahi kumignore shabiki yangu. Kuwa mbali na mitandao ya kijamii kama nilivyosema mara ya kwanza. Kwanza ilikuwa lazima nifanye kazi then nipeleke kwa watu ambao wana support. Sijui unanielewa. Nilikuwa niko focused sana na kazi zangu. Nilikuwa na focus sana na mini tape, full tape na album ambayo inakuja. Kwa hiyo unaona hapo the way inatakiwa niwe busy na hii kazi kwa sababu ya kuwafurahisha fans na watu ambao wanapenda muziki wa Bongo Flava.
Nimeambiwa kwamba kuna tangu Bongo Flava ianze iwe biashara, hatujawahi kupenyeza mziki wetu katika machati makubwa duniani kama Billboard. Rich Mavoko, unafikiri ni kwa nini?
Nafikiri kila sehemu, yani kila mnapotaka kufika sehemu lazima itengenezwe njia, si ndio? Sisi tunatengeneza, tunaamini watu ambao watakuja nyuma yetu watakuta njia ambayo iko sahihi kabisa. Tusichoke kwa sababu hayo maneno ya kusema tujai kufika Billboard, naamini tutafika, lakini hata kama sisi ambao leo tunatengeneza njia, wa nyuma yetu pia watakula matunda ambao sisi kwa nini tunapigania hili. Kwa hiyo mimi naamini Tanzania ni